Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ilikuwa jana tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, star muziki wa Bongo Flava lakini pia akiwa CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize aliwaahidi mashabiki zake kwamba ataachia nyimbo mbili ndani ya siku moja ambayo itakuwa ni leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021. Sasa Harmonize ameweza kutekeleza ahadi hiyo japokuwa ameanza na wimbo mmoja kwenye platform moja. Safari hii Harmonize bwana amekuwa tofauti sana. Unajua wasanii wengi Tanzania wamekuwa wakiachia kazi zao haswa kwenye upande wa YouTube, yani kazi zao kwa mara ya kwanza exclusive utazipata YouTube. Lakini pia tumeshashuhudia Zuchu kwa mara ya kwanza EP yake iliweza kuonekana kwenye platform ya Boomplay. So imekuwa ni style fulani ambayo wasanii wamekuwa wako nayo kwamba anaweza akachagua kwamba wimbo fulani utaanza kuonekana kwenye platform fulani, japokuwa YouTube ndio imekuwa platform ambayo ni tawala sana kwenye upande mzima wa muziki wa Tanzania. Sasa hivi Harmonize amekuja tofauti bana, ameweza kuachia ngoma yake ya kwanza katika ngoma mbili ambazo ataziachia siku ya leo kupitia mtandao wa Spotify. Tunafahamu kati ya mitandao ambayo inatoa pesa nzuri sana kwa sasa duniani, basi Spotify ipo katika tano bora pale, kwamba ukiacha kazi zako pale ukipata watazamaji wengi basi unavuna pesa nyingi sana. Harmonize ameiona hiyo fursa na ameamua kuachia wimbo wake Teacher, kwa mahadhi ya Amapiano. By the way, ni wimbo fulani wa Amapiano na wimbo unaitwa Teacher na ni ngoma ambayo inapatikana exclusive kwenye Spotify, mtandao wa Spotify. Hajaanza YouTube. YouTube wao wataanza kuiona kuanzia saa 4, lakini saa 3 Harmonize ameamua kuachia kupitia mtandao wa Spotify. So kama una Spotify kwenye simu yako unaweza kusikiliza wimbo huu wa Harmonize na kwenda kwa jina la Teacher. By the way, ni wimbo fulani hivyo ambao Harmonize ndani amejitapa, kwa sababu hata mistari tu ya mwanzoni Harmonize ambao anaimba hapo, anasema kwamba wakati wanawaza kugombania kiti, yeye yuko zake sehemu tu anavuta zake kijiti. So umeelewa? Anaona kama vile hapa design kama vile anawasema kaka zake Diamond pamoja na ALIKIBA, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakigombania sana, wakizungumza kuhusiana na masuala mazima ya kiti, nani ambaye anapaswa kukalia kiti cha ufalme wa muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu ALIKIBA anajiita mfalme wa Bongo Flava, japokuwa Diamond Platnumz naye pia anatambulika kama mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokana na vitu ambavyo amevifanya kwenye muziki. So ili hawa wamekuwa na competition kubwa sana, lakini Harmonize anaendelea kwa mistari hii hapa pia anasema kwamba bora hata mwanangu wa Cinderella yeye atakage makiki. Hapa anamaanisha kwamba ALIKIBA yeye sio mtu wa kiki bana. So umeelewa? Tunafahamu Cinderella ni ALIKIBA. ALIKIBA ngoma yake ambayo ilihit kwa sana, ngoma yake ya kwanza ambayo ilihit sana inaitwa Cinderella. So kwenye wimbo ule ndio ambao ulimpa ALIKIBA umaarufu wa kimataifa na kitaifa pia. Sasa Harmonize hapa anatuambia kwamba mara 10 mwanangu wa Cinderella yeye apendagi makiki, na tunafahamu ALIKIBA sio mtu wa makiki sana. Na Harmonize kuna mistari pia nasikika anasema kwamba sasa hivi mpaka majirani wameanza kuniiga. Hapa majirani bwana, inasemekana kwamba ni dongo kwa WCB, hawa ndio majirani zake na ni watu ambao wamekuwa wakishindana nao kwenye muziki. Tunafahamu pia Harmonize hajawahi kuona tofauti na ALIKIBA, na WCB ni record label ambayo alikuwepo mara ya kwanza na ni record label ambayo imemtoa, na tumeona wamekuwa wakivutana sana kibiashara kwa muda mrefu sana. Sasa Harmonize design kama vile anasema kwamba WCB bana wanamuiga. Unaweza kusikiliza huu wimbo kupitia platform ya Spotify, lakini pia kwa wewe ambao unasubiria mpaka iweze kupanda YouTube, subiria mpaka mida ya saa 4 hivi utapata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma na kwenda kwa jina la Teacher. Hatufahamu kama Harmonize ataachia pia na video ya ngoma hizi, hatufahamu mpaka sasa. Kuna Teacher ambayo inatarajia kutoka, lakini pia kuna Kilo Fresh ambayo ni ngoma ya Zinole Sky, ni remix by the way Harmonize ameifanya hii, nayo ipo katika maadhi ya Amapiano. So get ready kuisikiliza Kilo Fresh remix, lakini pia kwa kuisikiliza pia ngoma mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la Teacher, zote hizi zikiwa ni nyimbo za maadhi ya Amapiano. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kunicheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.